Asante. Gilgil hoye! Gilgil hoye! Harambee! Harambee! Alafu mimi nitawasalimia na Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa Kenya? Mko tayari kukomboa nchi yenu? Harambee! Basi tumetoka kumsindikiza mama wetu, mke wa tatu wa shujaa wetu JM Kariuki. Wangapi wanakumbuka JM? Tumetoka kwa mazishi ya mke wake wa tatu na tukaona tusimame hapa Gilgil tuwasalimie. Wakamba hawajui kusema Gilgil, wanasema Kilikili. Habari ya Kilikili haikuso. Basi leo ni leo. Watu wamebabaika kwa madhambi ambayo wametendea nchi hii. Kumbukeni, wengine walienda akasema Riggy G awe impeached. Leo lazima wanalia kindani ndani, kwa sababu nasikia hata mjumbe wenu hapa simjui, sijui kama mjumbe wenu hapa alipiga kura kwa impeach. Alimpeach Riggy G. Ni wenu si wenu? Alikuwa ndani kwa Riggy G. Akasema atolewe. Mjumbe wenu alisema Riggy G atolewe. Yeye atolewe asitolewe? Aende asiende? Kwa sababu kwa nini mtu wa Wiper akasema kama Ruto alikuwa anataka kumtoa Riggy G watoke wao pamoja? Tukasema kufa driver. Kwa nini basi Ruto anakalia huko? Hata yeye kwa sababu alimtoa Riggy G na akasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni rais sampuli gani huyo? Kwa hivyo leo wangapi wako tayari na wao kupiga Ruto risasi? Wangapi? Ala, kumbe nyinyi ni hatari namna hii. Nataka nione tena wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi. Lakini risasi yetu ni tofauti. Yeye anasema vijana wapigwe miguu. Sisi tunataka kumpiga risasi kwa sanduku la kura. Hiyo ndio ile risasi kali kushinda hii ya kusema watu wapigwe miguu. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani round moja, one touch? Kenya yote imeamua. Kenya yote imeamua. Nyanza wameamua. Rift Valley wameamua. Watu huko Ukambani wameamua. Wamasai wameamua. Juzi nilikuwa Kisumu, jamaa anaenda kujifanya wao ndio marafiki wa Raila Amolo Odinga. Na wajui mimi miaka 15 tumekuwa na ndugu Raila. Mimi nilipofika kule, hatu wanajifanya wao ndio wanajua Raila. Watu wa Kisumu wote wameshangaa, hata wao wamejua wamebaki peke yao, kwa sababu ukweli ukisimama uongo unajitenga. Kwa hivyo lazima wazalendo wote, makuzo wote ni wale ambao wanakaliwa na Kasongo. Nasikia mnamuita Githinji siku hizi. Githinji aende asiende? Anaitwa Githinji kwa sababu ya kuua watoto, serikali yake inaua watoto, sio? Kwa hivyo mwangalieni, dunia nzima imegeuka. Wakenya, watoto wetu wa Gen Z wanataka nchi ambayo itakuwa inatawaliwa na haki, nchi ambayo haina wafisadi. Juzi nikasema hata uwanja wa ndege walikuwa wanataka kuuza. Ruto alikuwa anasema alikuwa anauza mayai, si ndio? Alikuwa anauza mayai, alikuwa anajisifu.
Nikasema hii promotion ni kali sana hii. Unataka kuuza kutoka kuuza mayai unaenda kuuza uwanja wetu wa ndege. Hiyo ni promotion kali sana hii. Tukakataa. Tukasema ndani hatutakubali. Saa hii tunasema mfereji wa mafuta yetu kutoka Mombasa mpaka kwa mpaka wetu na hata endelea mpaka Uganda. Hatutataka. Wanasema yule ambaye anataka kubinafsisha National Kenya Pipeline Corporation ambayo inatoa pesa nyingi hata kwa exchequer. Hiyo pesa hiyo kina Ruto anataka wachukue waweke kwa mfuko yao. Wangapi wasema tumekataa hiyo mambo ya uuzaji wa mali ya umma? Kwa hivyo ndawa niyo hiyo. Wangapi wanasema tushikamane na Riggy G kama simiti? Muko tayari? Wangapi tushikamane na ndugu yule Eugene Wamalwa? Unaona Wanjiku Muhia? Tushikamane kabisa. Kwa hivyo sisi leo asanteni kwa kuja kujitolea. Ni sana. Watu wa Nakuru County, msikubali kutishwa, msikubali kuuziwa uoga na kuuziwa mambo, hatutakubali. Na pale pia niwaonyeshe kuna wakili anaitwa Ndigu Njeru, Ndegwa Njiru. Hapo kuna mheshimiwa wa kutoka Embakasi, lakini because I think now my cousin ata introduce hao wengine.
Asante. Haya, tuko na.
Thank you.